Bima Pub, urahisi wa maisha.
Haya ni kuelekea mkutano mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambao agenda yake kubwa hii leo ni uchaguzi wa kuchagua viongozi wa juu kabisa wa chama hichi, ambapo ni mwenyekiti, makamu mwenyekiti na wajumbe wa chama hiki. Freeman Aikaeli Mbowe pamoja na Tundu Lissu na Odero Charles Odero, hao ndio wanagombea nafasi ya mwenyekiti, lakini makamo yuko Wenje, Heche pamoja na Mathayo, na wote wanagombea nafasi hiyo ya makamo mwenyekiti. Tayari Tundu Lissu pamoja na Heche wameshaingia. Anayesubiriwa hivi sasa ni Freeman Aikaeli Mbowe ambaye bado hajafika, na yeye kama kwa nafasi yake kama mwenyekiti, kabla ya kujiuzuru na kusubiri uchaguzi ukamilike, atafungua mkutano na ataruhusu sasa shughuli nyingine ziendelee, na atajiuzuru, atakaa pembeni ili kusubiri uchaguzi uweze kupigwa. Kwa hiyo kwa sasa anayesubiriwa ni Freeman Aikaeli Mbowe. Odero Charles Odero tayari ameshaingia, na Tundu Lissu ameshaingia. Kwa hiyo bado Freeman Aikaeli Mbowe kuingia katika eneo hili la Mlimani City kwa ajili ya shughuli hii kuanza. Kwa asilimia 90 ama 95 wajumbe takribani wote wamefika hapa katika ukumbi wa Mlimani City. Si Global TV tuko hapa kuhakikisha tunakuletea yote yanayojiri hapa. Mnyukano wa mashabiki na wanachama upande huu ukimzungumzia Freeman Aikaeli Mbowe, upande huu ukimzungumzia Tundu Lissu. Uzuri ni kwamba katikati watu wa usalama wamesimama kwa ajili ya kuhakikisha watu hawa hawazuliani, hawagusani wala hakutokei changamoto yoyote, bali wanashabikia na kuanikiza kwa usalama kabisa. Hilo ndio jambo zuri kabisa. Nimekujuza hapo awali kwamba kila mmoja ana upande wake ambao anaushabikia, ana upande wake ambao ana imani kwamba atapata matokeo mazuri hii leo. Tundu Antipas Lissu pamoja na Freeman Aikaeli Mbowe, bila kusahau Odero Charles Odero.
Welcome to Kilifi.